Washashiba sasa hivi biliani. Isa eti kaongeza mwingine. Isa anaona donge. Lebo nyingine nimeipata hii hapa. Isa leo inamuuma. Eti kaongeza msanii mwingine. Msanii kushiba biliani uongo nangu. Sasa artist yao. Hao artist wangu hao wa shamba. Leo inamuuma. Nimeongeza msanii mwingine Isa leo inamuuma. Na sasa hivi nawapangia wote wanakaa wanakula, wanapika michele, kazi yao kuimba tu. Check. Check. Isa, niko serious na mfumo wa maisha yangu. Mimi sitaki maisha. Hata si vijana kawaida tu hawa.
Subscribe Miujiza TV. Bana, ni aje Mtanzania, ni aje right now ambayo imechagua Miujiza TV kwa television yako bora ya kidigitali, au sio? And this is one of the best exclusive interview. Naenda kufanya interview na mwanetu sana katika muziki wa kizazi kipya, au sio bana? Yeah, he goes by the name Dalon, au sio mwanangu? Karibu sana Mnyamwezi.
Yeah, bro. Asante sana.
Naona umedrip nini, yani kabisa umekaa kisanii mwanetu.
Yeah, nashukuru bro.
Yeah, karibu sana kwenye media ya Miujiza TV and feel comfortable, feel at home, au sio?
Okay, thanks bro.
Yeah. Kwanza mimi nimekuwa nikiwafuatilia ninyi mara nyingi zaidi, unajua mmekuwa mkitrend kwenye social media huko Instagram nini, mmepachafua sana. Of course, nataka nifahamu Dalon ni nani hasa, unajua japo kifupi.
Bwana Dalon, kwanza Dalon ni msanii wa musician wa kizazi kipya.
Okay.
Bwana Dalon ni mtu ambaye ana fani nyingi ukiacha na usanii, fani nyingi, mfano kama dereva wa malori. Mi watu hawajui, lakini mi naendesha lori.
Unakanyagia sana ndinga.
Lori naendesha baba vizuri tu, yani kwa sababu mi nimepitia vitu vingi sana bro.
Au sio?
Kwa sababu nilikuwa Kurasini shimo la udongo kama unapajua, bondeni kwenye kampuni ya GSM.
Kule chini bondeni kule. Okay. Ni jambo zuri sana kukutana na wewe na kimsingi kazi zako zinafanya vizuri. By the way, tumeona tupige story nayo kwa sababu tunatamani Tanzania wamfahamu Dalon, au sio, kwa kazi bora ambazo anazifanya. Lakini this time around tumekuona ukiwa na mtu kama Dogo Rema, unajua Rema sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye industry, msanii wa Doto Magari. Nini connection yenu? Ipi connection yenu kati ya wewe na Rema? Na labda pengine kama mpo pamoja, kwa nini wewe kama hauendi mahali alafu Rema kama anasogea hivi?
Cha kwanza Rema ni mwanangu, yani ninavyosema mwanangu, yani ni mwanangu na ni mshikaji wangu, sijui umeelewa. Alianza yeye pale kwa Doto Magari nikafuata mimi, sijui umeelewa. Lakini tulikutana kwenye movement ambayo tukawa tunaishi wote, sasa tunafanya mazingira yote ya kuimba. Yeye alikuwa akitoka Mbezi Makabe, mimi natoka Kurasini shimo la udongo, tunakutana pale tukawa tunafanya mazoezi yote, kushauriana labda kwenye kuandika, bwana iko kizuri au iko kibaya, tukawa wote tunafanya wote.
Okay.
Na kama uliangalia pia kwenye ile ngoma ya Rayvanny ya Nesa Nesa, kama uliangalia sana vizuri ile clip, mimi utaniona niko kwa nyuma nimevaa nguo fulani ya chui chui, tunacheza nyimbo ya Nesa Nesa.
Nesa, yeah. Kuna namna wadau wanasema this time around ukitaka kwenda tu mjini, fanya kama tu unajitoa ufahamu hivi. Kuna uhalisia kwamba ninyi sio musician lakini watu ambao mnajitoa tu ufahamu ili mwende mjini, yani kwa namna hiyo.
Kaka, ukisema sio musician unakuwa unakosea, kwa sababu mimi ni mwana musician kabisa.
Kwa sababu watu ndio wanavyosema kwamba unamuona kama Rema it's like unajua zile miayusho yake nini na nini, labda na wewe una miayusho kama ile na unaona ndio fursa kwenda town nini.
Hamna kakaangu, kutokana unajua katika maisha always people no one can judge. Yani wewe huwezi kuchukulia watu watakuwa wanakuchukulia vipi, sijui umeelewa.
Okay.
Mtu atakachoongea mwache aongee, kwa sababu mdomo haulipii vati kakaangu, sijui umeelewa. Na hata siku moja pia nipo na Rema akawa ananiambia, oya Dalon, mbona mwanangu kuna watu wananikomenti vibaya.
Musician, yeah.
Nilimwambia nikawa namwambia mwanangu, katika maisha hivyo vitu vipo, yani anayekukomenti vibaya na anayekukomenti vizuri wote ni mashabiki zako.
So kwa namna ambavyo mmefahamiana na Dogo Rema na kwa Benet naye, so far Rema anafanya mziki, binafsi yako unaona kabisa Rema anafanya mziki?
Rema anafanya mziki. Kwani mziki si uko wa design nyingi kaka? Mziki wa design nyingi.
Wanasema mbona kama hayupo serious sana nini, the way ana drip maybe anavyokuwa ana shake shake nini, wanamuona kama zeshen yani sijui, lakini pengine wewe unaweza kumfahamu vizuri, ututue sasa ukakasi sasa kichwani.
Sasa kaka, katika maisha huwezi kuridhisha watu wote. Yaani katika maisha huwezi kuridhisha watu wote, yani ukaridhisha tu watu wote. Mtume mwenyewe Muhammad alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu na hakupendwa na watu wote. Kwa Rema. Kwa hiyo Rema ile lifestyle ambayo anaishi yeye, mziki ambao anaufanya yeye, wapo watu wanaopenda, hata kama kuna tokea watu hawampendi, sijui umeelewa, ila atambue pia kuna watu pia wanaompenda. Wanaompenda ndio hao wanawasupport, sijui umeelewa, wanasupport kwenye show zake. Lakini Rema mbona ni msanii mzuri tu. Niambie wewe, Rema angekuwa msanii mbaya, kuna mtu hapa niambie, hii Tanzania yetu hii, eh? Tusiende mbali, hii Tanzania yetu kuna mtu ambaye haijui Tornado? Nani ambaye haijui I love you na Tornado man?
Pengine watu wanasema tu ni upepo. Unajua ukiwa Bennett na mtu kama Doto, unajua domo mwingi ndiye anaweza kupeleka mjini. Pengine watu wanasema oh,
Upepo kaka, mtu ana IP, mtu ana IP.
nguvu ya soda.
Weekend is weekend, weekend. Baada gani wewe utaenda usikute ngoma ya Rema kaka? Hao wanaosema upepo ni wao tu kaka. Rema ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana, na mimi nataka niwahakikishie Watanzania waendelee kumpa sikio.
Okay, umesema ni mtu wa karibu na Rema. So kama ni mtu wa karibu na Rema, pengine uko pia karibu na Doto, na of course umeniambia mlikuwa mnakutana maeneo fulani kwa Bwana Isa, au sio? Vipi pengine Isa ana support vipi mazingira kama haya ya muziki, lakini uhusiano wako wewe na Doto Magari?
Kwa upande wangu mimi sana support sana. Kwa sababu gani nitakwambia hivyo? Mimi nasapotiwa sana kutokana Watanzania wengi huwa wananiuliza hata mimi mwenyewe DM, vipi mbona wewe Rema tunamuona nasogea and then wewe vipi, mbona kama ile umedrop? Nikaambia unajua mjomba alishaniambia mwenyewe Doto. Ananiambia kwa sasa hivi tumwache kidogo asogee Rema and then wewe utafuata. Umeshaelewa? Kwa support yoyote ambayo labda kwa nauli, kula, pale pale niko chini ya uangalizi wa Issa Tambuu, na uwezi ukawa chini ya uangalizi wa Issa Tambuu kama Doto Magari hajakupitisha.
Au sio? Kwa hiyo Doto pale ndo kama final say kwenye kuchukua vijana na kuwa empower kwenye muziki.
Issa Tambuu ni boss, sijui umeshanielewa, ambaye kijana wake ni Doto.
Sawa.
Lakini Doto unapozungumzia kwa wasanii, wasanii kama unavyoona wengi, wasanii si wengi unawaona wewe,
Kumekuwa na gubiko sasa hivi kila kukicha tukiingia Instagram, TikTok, unaona watu wanaenda kwa Doto na miminika kinoma mpaka anashindwa ku afford.
wengi sana. Oya kaka, wasanii ni wengi sana wanaokwenda kwa Doto kuomba support. Katika maisha hakuna ubaya mtu kwenda kuomba support, sijui umeelewa. Na kuna wengine wapo ambao hadi hawataki kuweka foleni, hao wanataka yani mpaka mimi mwenyewe mkongwe niko mwaka mzima wanataka wanipite.
Wapite tu.
Lakini katika maisha kuna kitu kinaitwa subra kaka. Yani kama mimi ningekuwa nataka kutoka ile show off zingekuwa muda mrefu yani na Rema, sijui umeelewa. Rema na show ya chuo kwa chuo ya Billnass, mimi nipo lakini sijapandishwa, uongozi umeniambia tulia, muda bado kaka.
Wewe tulia kwanza, muda bado.
Show ilikuwa ina vibe, yani katika maisha yangu ile vibe sijui nitakuja kuipata lini tena, ile vibe ile ya Rema show ya Billnass ya chuo kwa chuo.
Okay, nilishuhudia interview yako moja na chombo kimoja cha habari, na kwanza pole sana kwa msiba ambao umekukuta wa mzee, pole sana.
Asante sana, asante sana.
Na ulizungumza au uliweka mambo bayana kwamba pengine Bwana Lugumi amewahi kufanya kazi na baba yako, yani baba yako alifanya kazi kwa Said, so ni watu fulani hivi wa karibu. Pengine mara baada ya madhira yote kutokea, tajiri amezungumza chochote?
Cha kwanza ile ni family friend, sijui umeelewa. Mimi baba yangu amefariki mwezi wa pili mwaka huu tarehe 23, siku ya mechi ya Yanga na Mashujaa, ndio siku ambayo amepoteza mzee maisha, sijui umeelewa. Alikaa Muhimbili siku tatu. Sasa kukaa ICU siku tatu, ikaja kusoma deni 1,700,000. Alafu ukiangalia sisi tunatokea familia hali ya chini sana. Siku ya kwanza tumeenda kufuata mwili, imeshindikana. Siku ya pili tukaenda kufuata tena mwili, ikashindikana. Siku ya tatu tukaenda kufuata mwili Donei, kumbe alikuwa anataka ile 1,700,000. Kaka, Muhimbili hawachekeshi, hospitali ya Muhimbili hawachekeshi. Yani kama unadaiwa 1,700,000 baba, yani hata 100 utalipa. Walituambia oh, kuna jengo pale lipo kwa ajili ya nini hilo? Linaitwaje hilo? Ile jengo lipo kwa ajili ya kutetea haki ambazo za marehemu kama hivyo la wafiwa, lipo pale ile jengo, lakini naliona kama lipo tu alisaidii lolote yani.
Sijui umeshaelewa pale, yani ni hela imewekwa mbele. Sasa mimi kuna muda nilipagawa mpaka nikashindwa kumcheki Saidi Lugumi, yani tulikuwa tushapagawa kusema kweli.
So right now unapata fursa ya kuzungumza naye, au sio, kupitia chombo cha habari cha Miujiza TV, na kama mtu ambaye amefanya kazi na baba yako, pengine kama walivyodai kwamba ni family friend.
Nacho cha kuzungumza kwa sababu gani? Unajua mimi mzee wangu ameniachia wadogo zangu wawili, eh? Marehemu babangu amefariki, ila ameniachia wadogo zangu wawili. Isitoshe pia nilikuwa naomba sana sapoti yake kwa mzee wangu Saidi Lugumi, kwa sababu yeye alobakia ndo baba yangu amebakia, sijui umeelewa? Yani yeye ndo baba yangu alobakia, kutokana aliweza kuishi vizuri na mzee wangu, hata mimi pia na imani anaweza kunisaidia. Kwa hiyo nilichokuwa naomba nisaidie si hela, nilichokuwa ninachoomba kwake anisaidie, mimi nina kipaji, nimezaliwa nina kipaji, na kama ninacho kipaji nilichokuwa naomba anisapoti kupitia kipaji changu. Kokote ulipo, ala ala, baba yangu mlezi Saidi Lugumi, e bwana, mimi ni mtoto wa Selemani Haji Saidi, mtoto wa marehemu, mtoto wa swaiba wako, mtu wako wa karibu. Nilichokuwa naomba unishike mkono, kutokana mimi pia nina mdogo na dogo zangu wawili nimeachiliwa. Kwa hiyo mzee wangu, wewe ndo imekuwa kama nguzo yangu. Nilichokuwa naomba unisaidie, unipush katika kipaji changu nilichobarikiwa. Ala ala, na kuomba sana mzee wangu Saidi Lugumi, naomba sana taarifa hizi zikufikie, na vile vile naomba pia sapoti kwa kijana mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali, Chief Goodlove, my brother, kokote ulipo, I'm appreciate. Naomba sana sapoti yako. Najua hata mzee sipomfikia kwa kupitia wewe naweza zikamfikia vile vile.
So tunaweza tukasikiliza kazi kwa sababu in one way or another kuna mtu tu anaweza kutaka kusupport hata kama sio mzee Lugumi. Kuna wengine kibao unajua wanakusikiza na kuna watu ni wadau sana wa muziki mzuri.
Sawa sawa.
Pengine kuna kitu ambacho umetuandalia,
Ya, kuna ngoma nimeiandaa hapa pia naweza nikawasikilizisha.
hebu tupatie kwanza, tupatie madude.
You be my superwoman. Yeah, I go carry me out for you,
Yeah, noma sana.
yeah. Spend money when I want you tonight.
Yeah.
Yeah, you the baby girl, me I need you, yeah.
I don't wanna waste my time, my baby ni wewe, my only one mkano, nimekupenda wewe, very fine, fine, fine Zimbabwe, na mababi iyo iyo oh oh, unanifanya naje, very
Yeah. Yo, very good vibe, yeah? Fine.
Nice, nice, sweet like sugar cane, your body.
Noma sana, oya, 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 oya.
iyo iyo oh oh,
Noma sana, noma sana.
my Diana, my Diana, my Diana, my hatari sana.
Oi. Ah, hiyo ndio. Eh? Watasubiri.
My Diana.
Ah. Mwana Tudalon kwenye moja na mbili, au sio?
Eh bwana. Eh.
Yeah. Okay, so far so good.
No, no you want me, no you want me, my baby, no you got me, no you got me, my baby.
Ah. Aya.
Ah, I wanna sing, wanna sing my song.
Ah.
Ah, never leaving me alone. Wendo wangu my baby ni wewe, hata kama namiliki boda usiniache mwenyewe.
Noma sana. Yo, what's up, what's up, what's up? This is another level. Unajua, thank you very much, thank you very much, thank you very much, thank you very much. Oh, this is like another vibe. Unajua ni vibe nyingine kabisa. Unajua kuna namna hivi umetutoa kwenye bara la Afrika afu umetupeleka huko ambako kuna magrami menyewe menyewe. Unajua kizungu kimetembea sana huko.
Ah, sawa
Yeah, of course ni bonge ya kazi, kazi nzuri, na mimi natumai Mzee Lugumi atakuwa anasikia au anatazama interview hii, pengine anaweza kufanya chochote kwa ajili yako, kuzingatia ukaribu ambao mzee wako alikuwa nao, sio?
sawa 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 sawa
Last thing, unajua we always appreciate wale watu ambao wako nyuma yetu mara zote.
sawa.
So una kitu chochote cha kuzungumza pengine kwa watu ambao wanakusupport, Watu ambao wanakufanya uonekane, watu ambao wanashikilia maisha yako kimsingi hapa mjini. Unajua, ukiachana na Mungu, lakini kuna watu ambao wako nyuma yako wanashikilia maisha yako na one day wanatumai, yani wanajua kukatia tamaa kwamba Dalon anaweza kwenda mahali siku moja.
Sawa sawa. E bwana, cha kwanza mimi napenda nitangulize shukrani zangu za dhati kwa watu ambao wananilea, yani ninavyosema wananilea pia wananiweka mjini, kwa sababu ukimzungumzia Doto Magari na Issa Tambuu ni watu ambao wananisapoti sana, yani before, yani tuseme behind of camera, sijui umeelewa, yani ni watu ambao wananipa support kubwa sana, japokuwa Watanzania wengine hawanioni kwa lakini mimi nilichokuwa nataka niwaambie mabrother kwa am appreciate, yani nawakubali na muendelee kunisupport, msichoke. Kama my brother Issa Tambuu, yani amekuwa yani ni mstari wa mbele sana nikiwa na shida, yani mfano labda nataka niende labda kwenye media, kwenye interview, swala la nauli, swala la kula, yani japo nimekaa niko nimewekwa kama sabu, lakini ni mtu ambaye yani naishi vizuri.
Probably unaweza kawa mimi na mimi naweza kuja kuwa super sub, yani ikitokea muda umefika, probably dunia inaweza ikatikisika kwa namna fulani.
Ah, bwana kaka, nikiachiliwa, yani kaka, siku ya kuachiliwa mimi sio poa kaka. Watanzania tu mimi ninachoomba wanipe sikio, yani waendelee kunipa sikio na waendelee kunifuatilia. Mimi nimependa sana my brother Issa Tambuu kwa kuni appreciate, yani kwa amekuwa kama hivi juzi kati nilikutana na msukosuko wa kuibiwa nguo zangu, lakini my brother Issa Tambuu alinipa hela, nikaenda kununua nguo nyingine. Namshukuru sana kwa hilo. Nimekuwa chakula, swala la chakula, yani nakula vizuri, nalelewa vizuri, hata kama Doto inatokea yupo kwenye vitu vya mama huko, ameenda labda ameitwa na masuala yake ya CCM haya, yuko na Rema huko. Issa Tambuu bado naishi vizuri, yani ameniacha mikono salama, yani Issa Tambuu amekuwa akinishikilia na hata hivi mpaka nafika kwenu pia nauli of course, yani yeye ndo kila kitu amezingatia.
Bado unaishi vizuri.
Kwa hiyo kokote ulipo my brother Issa Tambuu, I'm appreciate my brother and I love you so much pia. Nakukubali sana ni my brother wangu. Endelea kunisupport. Vile vile tukirudi kwa mkubwa Doto Keto, naona sana support yako my daddy, my daddy, mtoto wa mama Kisimkazi. Oya wewe, na hapa ipo. I love you na Torebo, my baby.
Noma sana.
Noma sana.
So far tumeenjoy kinoma. Tumeenjoy kinoma kufanya this exclusive interview. I didn't know many things about you, lakini natumai mimi pamoja na watazamaji ambao wanafuatilia this exclusive interview watakuwa wamepata kitu kikubwa sana, au sio bwana?
Sawa sawa bro.
Na hopefully ni kwamba wote tunatia imani kwa kile ambacho tunakifanya, si ndio?
Ndio.
Yeah, so just pull up your socks alafu fresh, au sio? Eh bana, nilikuwa na Dalon kwenye moja na mbili tukizungumza kuhusiana na maisha yake ya kimuziki, lakini pia mikasa ambayo ameipitia, na of course amekuja mbele yenu kuomba support na kutaka kufanya vitu vizuri na vikubwa zaidi kwenye tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava.
Sawa sawa bro.
Ilikuwa ni exclusive interview, narudia tena, exclusive interview ya Miujiza TV. Naitwa Dickens Isaac Mkolongo 201 Alpha Generation, kwenye Instagram kama Dickens_Mkolongo, right there unaweza kanitafuta, afu tutapiga mastori kibao kibao kibao. Yes, you get it.
Subscribe Miujiza TV.